Na hiki ni kipande cha saba ama episodi ya saba ni For the Rest of My Life. Liam alinifungulia akaunti kwenye mitandao ya kijamii, akaniambia, furahia sasa, unaweza kuperuzi kuwasearch marafiki zako na kutengeneza marafiki wapya. Nikamwambia, thank you a lot darling, I'm very happy to be with you. Liam alismile zeni akanikiss. Aliniomba nijiandae tuwaage hao ndugu zake waliokuwepo hapo hotelini, zeni tuondoke kuelekea airport kwa ajili ya kuianza safari kuelekea jijini Dar es Salaam. Ilikuwa ni saa 1 jioni. Nilijiweka freshi, tukatoka tukawafuata hao wandugu, tukawaaga, wakatutakia maisha yenye furaha katika ndoa yetu. Baada ya hapo tuliondoka kuelekea airport. Tumefika airport saa 1 na dakika 45 jioni. Zilibaki dakika 15 ndege kuruka angani. Nyie, mi mgeni wa hivyo vitu, sikutaka kukurupuka. Nilimwambia mme wangu kuwa mimi sijawahi kupanda kwenye ndege. Maya akaniambia usijali mke wangu, nayo ni kama basi tu, tofauti ni kwamba ndege inapaa angani. Basi tulipanda kwenye ndege. Nilikuwa naogopa pale ndege ndipo inaanza kupaa, nyie sema kutetemeka, ila nilikuwa najikaza tu Liam asinigundue. Nilijua kubalansi ushamba wangu, nikajidai mtoto wa mjini, huku niko basi na iPhone yangu. Basi bwana, safari hata haikuwa ndefu. Tumefika Dar es Salaam, akaja kutuchukua mdogo wake Liam. Safari ikaanza kuelekea nyumbani. Nyie, kuna watu wanaishi pazuri jamani, du. Alafu sikuwahi kufika Dar hapo kabla, nilikuwa nashangaa tu usiku foleni kama zote. Basi tumefika nyumbani, mlinzi akafungua geti tukaingia. Nikawa nashangaa tu mazingira ya huo mji. Nyie, jumba la ghorofa mbili nzuri, alafu pasafi sana. Kuna garden za maua, bembea za kupumzikia, kuna swimming pool. Aloho. Liam alinishikilia mkono tukaingia ndani. Tuliwasalimia wazazi, tukapata kuelekea chumbani kwetu kwao na Liam. Wamezaliwa watatu, dada yao mkubwa alishaolewa, anakaa Dodoma. Baada ya harusi tulimwacha huko kwake Dodoma. Wa pili ni Liam na wa mwisho ni huyo shemeji yangu aliyekuja kutuchukua airport. Tulivyoingia chumbani, nyie, chumba kizuri sana, ila haya maisha nyie. Nilizoea kulala kwenye nyumba ya tope, leo ila nalala kwenye kiyoyozi. Basi tuliingia chumbani, mie nikabaki kuwa mtazamaji tu. Humo chumbani kulikuwa na TV flat kubwa hilo. Liam aliwasha hiyo TV alafu akaweka sauti kubwa. Baada ya hapo alinifuata pale kitandani nilipokuwa nimelala nimekaa. Alinilaza chali zeni akazama mdomoni, tukaanza kupeana deep kiss. Liam alionekana kuwa na mizoka ya hali ya juu. Nilijaribu kumtoa lakini hakutaka. Aliendelea kunipa kiss. Alinishika mkono wangu akinielekeza kwenye jogoo lake, akaniambia, my prince, naomba unishike hapa. Basi mimi taratibu nilianza kumtomasa kwenye hiyo jogoo yake. Ulikuwa umetuna kwenye suruali. Alianza kutoa miguno fulani hivi huku akinisihi niendelee kumshika hapo hapo. Nilijikuta nanogewa kukichezea kichwa cha jogoo yake hiyo Liam, huku bado ikiwa ndani ya suruali yake. Nilikuwa na enjoy tu the way alivyokuwa anasikia utamu. Aliinama akaanza kuninyonya kwenye chuchu zangu. Nikajishangaa mwili wangu ukawa unahisi utamu wa hali ya juu, hadi kai yangu ikaanza kupata unyevunyevu. Liam alifungua zipu ya suruali yake akauchomoa akamchomoa jogoo yake. Ulikuwa umesimama wima, akaniomba niendelee kuchezea ili aendelee kuenjoy utamu.
Basi nilianza kusugua kitaalamu kama alivyokuwa kanifundisha shangazi. Niliambiwa na shangazi ya kwamba jogoo ya mwanaume inashikwa hivi na sio hivi. Baada ya kushika kwa design hiyo, unaanza kuipampu. Nilimfanya Liam hivyo, mwanaume akapandwa na mizuka, jogoo yake ikaanza kuvimba huku misuli ikiwa imejitanua vyema. Liam alianza kunivua nguo zangu. Nikamwambia, baby, nimebanwa na mkojo. Mwanaume hakutaka kuniachilia, alinivua nguo zote, nikabaki uchi. Mimi nikaanza lia. Liam akaniuliza, umekuwaje mpenzi wangu? Nikamwambia mi naogopa. Liam akaniambia, tulia na kutia taratibu, siwezi kuumiza mke wangu. Liam alinilaza vizuri, akanipanua miguu yangu, akaanza kuninyonya kwenye papachuchu yangu. Hata sikuendelea kulia tena, na vile sikuwahi kufanya hivyo, nilikuwa nahisi kama nipo peponi. Mwanaume anajua kunyonya kei yule da. Nilijikuta nimemwambia baby, nasikia utamu. Naye akaniambia, tulia nikupe utamu mke wangu, siwezi kukuumiza. Ghafla mlango wa chumba kwetu uligongwa. Alikuwa anagonga binti wa kazi aliyekuwa ameagizwa na shangazi yake Liam anayekaa Bukoba. Hakuweza kuendelea na safari kuelekea Bukoba, ilibidi kwanza afike huko nyumbani kwa kina Liam. Kwa muda shangazi alikuwa akinihitaji mimi pia na Liam. Alikuwa akiitwa na baba yake, na vile muda wa chakula cha usiku ulikuwa umewadia. Hii ni episodi ya 7 ama kipande cha 7. Kikubwa ni kuhakikisha una subscribe VamTv online ili tuwe wote katika episodi zingine. Kumbuka hii ni For the Rest of My Life, ipo muundo wa romantic yani. By the way ni sauti yangu tu, haipo hivyo inshallah. Basi tukutane panapo simulizi ambapo tutaendelea na kipande cha 8. Kikubwa share, like, mtumie hata mpenzi wako naye asikilize hii simulizi ilivyo nzuri. Kikubwa tuwe wote pamoja inshallah.